Bitausi, unajifanya wewe jeuri eh? Eh? Nakuuliza, unajifanya wewe jeuri? Wewe kupinga maamuzi yangu mimi wewe? Sasa tutaona kama utakuja kumpata huyu Kaundimbe. Kumbe unadharau eh? Sasa basi, nataka nikuoneshe.
Mzee Kikoti, namtaka binti yangu. Muda wote mimi nahangaika, najua kabisa binti yangu umemchukua wewe. Mzee Kikoti, namtaka Kaundimbe. Mzee Kikoti, namtaka Kaundimbe. Mimi sikuogopi. Mimi ndio Bitausi mnyama, simuogopagi mtu yoyote. Mzee Kikoti, nataka kujua upande wangu wa pili. Kama ukuu huko Kilingeni, sio kwangu mimi. Namtaka binti yangu. Mzee Kikoti, namtaka binti yangu.
Sasa nakuhakikishia huyu hatarudi kamwe. Ni bora tukose wote, labda kama mimi sio Kikoti.
Hata unitishi, nitampata. Nitampata Kaundimbe.
Angolile, karibu.
Baba. Asante. Mkuu, nimekuja kuitika wito.
Angolile,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie, na jambo hili bila shaka utakuwa ulikuwa hujui kabisa, ndio maana ulikuwa ukihangaika sana kwa mitaani. Hivi unafahamu Kaundimbe hayupo hapa kijijini?
Mkuu, nafahamu fika.
Kaundimbe alitoroka hapa kijijini, na hili ni kosa kubwa sana ambalo amelifanya. Yaani ametoroshwa na mwanaume, hataki kuolewa na mwanangu Kadagaa. Sasa basi, mimi katika pita pita zangu zote, upelelezi wangu, nikagundua hilo.
na nikaona hii itakuwa ni fedhea, na akianzisha huyu atakuja na mwingine atafuata. Kuto kutii amri za mkuu. Nimeshamrejesha, na mpaka sasa ninapozungumza anatumikia adhabu yake.
Mkuu, natamani nimuone na mimi nimpe adhabu yangu inayomstahili. Siwezi kuvumilia mimi kama dada mkubwa. Kwa nini asiniage?
Na hili nakueleza wewe, kwa maana kuna sintofahamu ambayo ilikuwepo kwenye kichwa chako, ila sasa ukweli ndio huu. Angolile, tunapozungumza sasa, Kaundimbe yuko kwenye msitu mnene sana, na wasipojirekebisha huyu Bitausi, Kaundimbe itakuwa ni chakula cha wanyama. Sihitaji hata kuona mwili wake hapa. Unataka kumuona?
Ndiyo, nahitaji kumuona.
Subiri. Unataka kumuona?
Ndio.
Sogea hapa.
Mkuu, mbona sioni chochote?
Angalia pale.
Mkuu, yaani ndio umemtupa kule? Hii inawezekana vipi mkuu? Sina imani kama atatoka salama. Lazima ateketee kule kule. Mimi kama dada mkubwa, haina haja hata adhabu yangu. Hiyo adhabu inakustahili kabisa. Yaani mkuu, wewe uheshimiwe milele katika kijiji chetu, kwa sababu hapaswi mtu kupinga maamuzi yako katika hichi kijiji wala maamuzi yangu, kwa sababu wewe ni mkuu, si kwenye uchawi, si kwenye maisha ya kawaida. Pia hata mimi ndo dada mkubwa. Asingestahili adhabu yako, adhabu yangu ingemhusu pia, na imani angeteketea kwa moto. Ndio nilichokuwa nimepanga.
Sasa kazi ibakia ni moja, ni kupambana na Bitausi mpaka tumuoneshe kwa mimi ndio mkuu, hakuna mwingine juu yangu.
Maamuzi yako ni mazuri sana, yaani atayepinga kule kuna mstahili. Nitoe.
Shoga yangu, maji yale ni masafi, yanafaa kupikia na kunywa. Wewe unayonaje?
Hata mimi nayaona, maana yale maji ya siku ile tulioshia kuosha vyombo na kuogea tu. Ila mimi kinachonikera wale wafugaji wanaileta mifugo yao kuja kunywa maji hapa, wanayatibua, hawajui kama kuna binadamu hapa.
Ni kweli, hata hazingatii afya ya wanakijiji, wanachojali wao ni mifugo tu.
Ila tuachane na hayo. Hivi kuna siri gani kati ya damu kubwa na Kaundimbe? Maana Kaundimbe anampa heka heka damu kubwa.
Tuachane na hizo mada, maana damu kubwa ametoa onyo kali sana.
Nini? Mnaongea nini hapo? Hebu acheni na huo upuuzi.
Heshima yako dada.
Nimepokea. Tuachane na hayo. Hivi nani anajua kuhusu Kaundimbe?
Mimi sifahamu chochote kuhusu Kaundimbe.
Nawe hapo?
Mimi sijui chochote, maana sisi tumekuja kuchota maji tu na sio vinginevyo.
Sawa, tuachane na hayo. Naombeni basi atakayejua kitu chochote kuhusu Kaundimbe aje anipatie taarifa na simfikishie dada mkubwa.
Sawa.
Ah, sawa. Kwa elimu.
Ya mkubwa. Ya mkubwa. Mimi hakika nataka kukuambia. Hivi mkuu anajiamini mkuu? Maana fosi Kaundimbe wewe na au Kaundimbe mwenyewe hataki kabisa. Mpaka mimi nashangaa.
Kwa nini kakataa? Na ni mwanaume gani aliyemtorosha Kaundimbe hapa kijijini?
Huyo alikuwa akimbia. Huyo alikuwa akajificha. Maana alafu sio kuonana kadagaa. Alafu wewe Kaundimbe ampendi. Wewe Kaundimbe alikuwa ananipenda mimi. Kwa sababu baba yake Kadagaa ni mkuu. Ah, au basi sisemi.
Lakini amefanya ukaidi. Mkuu kauli yake haipingwi. Kwa nini haipingwi?
Wewe mwenyewe ndio wale wale.
Unasemaje? Naenda kumwambia mkuu.
Mimi nasema hivi. Mimi nipo pamoja na wewe. Na kauli ya mkuu haipingwi. Au sio la mkuu?
Wewe, naona hizo pombe zako zinakupeleka kubaya. Umeshika pabaya sasa. Kuwa makini na hizo pombe zako.
Samahani mpenzi wangu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nilikuwepo naomba uje nyumbani, familia yangu ikujue, ili tuweze kufunga ndoa. Mimi sipendi tunavyokutana kutana hivi.
Unajua nimeshtuka sana. Nikajua sijui jambo gani.
Kumbe ni jambo hili, mbona ni jambo zuri na ndani yake lina baraka kubwa sana mpenzi wangu. Na mimi lengo langu ni hilo hilo, isipokuwa mimi nilikuwa naomba unipe muda wa mimi kujipanga, angalau hata nikianza process basi kila kitu kiweze kwenda sawa mpenzi wangu, nisikwame kwame kama gari kwenye matope. Nataka nikianza nimeanza mama.
Sawa, hamna shida, lakini lisichelewe, iwe haraka sana.
Kwa jinsi ninavyokupenda, ninavyokujali mpenzi wangu, siwezi kuchelewa. Nitafanya haraka kama vile panya anavyotafuta chakula huku akiwa na wasiwasi wa paka asimkamate. Ndivyo ninavyofanya mimi.
Haya, sawa. Kama umeongea hivyo hamna shida, sina kipingamizi, lakini iwe haraka kweli.
Unajua kwenye hichi kijiji hakuna mtu aliyojaliwa kuwa na mtoto mzuri kama mimi. Unajua mimi nimejaliwa sana kukupata wewe.
Yaani wewe uchoki tu kujisifia kila siku.
Wenyewe wanasema sifia cha kwako, cha mwenzio sio chako. Sasa kwa nini nisifie cha mtu mwingine?
Haya bani, ufanye sasa chapuchapu uje na wewe.
Usijali, ila pia nashukuru kwa kunielewa. Acha na mimi niweke mipango yangu sawa, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Sawa, hamna shida.
Sasa mimi naona twende kule nikakutafutia wale ndege wale wenye rangi nyekundu wale, nikukamatia hata mmoja.
Haya, twende.
Hivi na mkubwa, una habari kama Kaundimbe alitoroka hapa kijijini? Na inavyosemekana alitoroshwa. Hizo habari mimi ninazo, na kama unavyomjua mkuu wetu hashindwagi na jambo lolote lile, na maamuzi yake huwa hayarudi nyuma, na kashamrejesha, kamtupa kwenye msitu. Mida sio mirefu tutasikia habari zingine kumuhusu Kaundimbe. Wewe. Sasa ngoja kwanza, Bibi Tausi itakuwaje? Ataendelea kuwa mwanachama mwenzetu au? Mbona Bi Tausi ameshajitoa na mpaka sasa tunavyoongea wana chuki kubwa baina ya mzee Kikoti na Bi Tausi. Wewe usiniambie.
Kubwa ataenda kumwambia kweli mkuu, maana mkuu na mkubwa wanapendana kweli. Naenda kumwambia huyu atasema kweli, huyu atasema kweli. Mfano huo huko.
Mabinti, Kuna jambo nimewaitieni hapa. Si mnafahamu kuhusu Kaundimbe? Kaundimbe kumbe alitoroshwa na mwanaume bwana. Na mpaka sasa imeshajulikana alipo. Na mzee Kikoti kashamrejesha. Mpaka sasa anatumikia adhabu yake kwa sababu alikataa kuolewa na mtoto wa mzee Kikoti. Hivyo basi adhabu inamstahili kabisa. Hapaswi mtu kukiuka masharti ya kijiji chetu. Mbona sasa unakiuka maagizo ya mkuu wetu?
Manka, ndo amekutuma wewe? We mtoto mdogo sana. Hebu kacheza unakochezaga. Toka hapa.
Siondoki.
Manka, unataka tucheze mimi na wewe? Ah, ngoja tucheze.